Hapo kwenye remote yako chagua FFFAV kama unavyoona. Kwa hapa itakuja hii menu ambayo kuna list ya favorite channel ambazo unataka wewe uziweke katika mpangilio unaotaka wewe. Hapo kitufe cha kijani ni add favorite group. Hapo kuna nyekundu kuna delete favorite group, alafu cha blue ni rename na cha njano ni add favorite channel. Kwa hapo kama unavyoona hizi ni channel zangu, hizi ni group kama unavyoona, hizi ni group, na kila group ili ni kuna favorite channel, kuna 1 mpaka 5 mpaka 6. Kwa hiyo kwa hapo utachagua kila favorite group ni channel gani ambazo unataka kuziweka. Pia unaweza ukaziandika upya kurename. Kuna hii kitufe cha blue. Kwa unabonyeza kwenye kitufe cha blue kwenye remote yako, kwa utaweza kurename jina lolote ambalo unalitaka wewe. Mfano kama hapa hivi naanza kurename hapa, kuna hii nimeselect hii favorite group 1 hii. Sasa hapa naweza nikarename jina lolote ninalotaka. Kwa nitatumia kimshale cha juu, cha chini, katikati na huku pembeni ili kuchagua herufi. Caps lock, caps on, hii ni capital letter. Naona caps on ni zinakuwa herufi ndogo. Kuna clear, kuna delete, kuna keeps on or off, kuna cancel na okay. Kwa hapa naanza kuandika jina ambalo mimi nataka hii favorite group. Kwa hii inanisaidia mimi kupanga channel za Azam TV katika mpangilio unaotaka mimi. Mfano, yani sio lazima uende kwenye menu kule. Kwa hiyo unaingia tu kwenye remote yako na tafuta kitufe cha favorite. Kwa hapa kwenye remote yako natafuta kitufe ambacho kimeandikwa FAV, nabonyeza pale favorite group kama unavyoona. Kwa hapa nisha rename, kisha rename unabonyeza kitufe cha njano cha add favorite. Kwa hapo nachagua channel ninazotaka. Naona cha njano tena nabonyeza na add favorite channel ninayotaka. Kimeweza kitufe cha njano, kwa menu ya channel ninazotaka zinakuja. Kwa natumia mshale wa chini kuselect. Ukishamaliza, ukisha select nabonyeza okay. Nabonyeza tena. Naona pia unaweza ukachagua kitufe cha pembeni kutafuta channel zingine ambazo unazitaka wewe. Unaona kama unavyoona hapo, nishachagua. Hizo hapa ni favorite group. Hapa unaweza ukadelete. Kudelete favorite group unabonyeza kitufe cha chekundu, kwa una delete favorite group. Kwa hapa nimefuta kama ya pili unavyoona. Ukishafuta hii ya pili, kwa mfano labda zote zinatakiwa labda zibaki mbili saa au tatu, kutokana na wewe vile utakavyotaka kuzipanga. Kwa unaweza karename vile unavyotaka. Mfano huku unaweza kaandika michezo au sport, unaweza kaandika entertainment au mieleka, chochote music, ukapanga channel kulingana na wewe unavyotaka kama unavyoona. Sawa.
Bonyeza kitufe cha njano, nachagua channel ambayo naitaka mimi. Naona nasipanga hapa. Ukitaka kuongeza labda favorite group zingine, unabonyeza kitufe cha kijani kama unavyoona, cha njano na delete favorite group, cha blue una rename, alafu cha njano una add favorite channel. Unaona hapa nafuta, unaweza ukafuta tena chekundu. Kwa kuname hapa favorite channel kama unavyoona hapa nimefuta zote. Kwa ili kuadd sasa ambazo nataka wewe, unabonyeza kitufe cha njano hiki hapo na add favorite group. Kwa kuname kitufe cha blue. Hii inakusaidia endapo una channel ambazo unazitaka wewe uziangalie, sio lazima uende kwenye menu ya Azam TV. Kwa hiyo unachagua channel ambazo unazitaka. Kwa mfano labda unapendelea labda music, labda channel za music, labda movie. Kwa hiyo sio lazima kwenda kule kwenye menu ukaanza kutafuta channel unayotaka, labda iko chini kabisa. Kwa hiyo hapa kwenye hizi favorite group channels unazipanga katika channel ambazo unazitaka wewe, kwamba mfano labda ITV, labda nataka labda kuangalia taarifa ya habari, unaingia tu kwenye favorite group pale, una select na ni favorite group ya channel ambayo umeziweka. Kwa ni rahisi, unaangalia tu kuliko kwenda kule kwenye menu ambapo itakuwa ni mzunguko mkubwa sana. Kama hapa na rename, kisha maliza unabonyeza okay. Hapa nishamaliza ku rename. Kwa hiyo hapa unabonyeza kitufe cha njano ku add favorite channel. Hapo unavyoona kwenye menu hapa kuna mshale ambao unaenda upande wa kulia na kushoto. Ili kutafuta channel zingine kwenye remote yako, unaona kuna TV, kuna channel kwenye remote yako, bonyeza kimshale cha kulia au cha kushoto ili kutafuta channel zingine zaidi. Unaona hapa tayari, unaona kwa hapo tayari nisha kwa kupay, unatafuta hiyo channel hiyo, una select hiyo channel, unabonyeza okay. Mfano kama unavyoona hapa unabonyeza okay, unabonyeza okay kupay channel kwenye remote yako, kitufe cha katikati. Unaona kwa hapo unaweza kaongeza. Unaona hiyo TV nimeongeza. Kwa kupay unashika chini, unatafuta channel ambayo unaitaka, alafu kisha unabonyeza okay, itaweza kuonyesha tayari hapo unavyoona ishaonyesha. Unaona.